Mzozo unaoendelea kati ya Israel na kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza umeingia katika mwezi wake wa pili, huku hali ikizidi kuwa mbaya zaidi kwa wakazi wa Gaza. Huduma za mawasiliano zimekatika kutokana na uhaba wa nishati. Mwenzangu Tatu Karema anafuatilia yanayojiri katika mzozo huo.
Tuanze kwa kuimulika hali kwenye hospitali ya Al-Shifa iliyogeuka uwanja wa mapambano kwa karibu wiki nzima. Wanajeshi wa Israel walivamia hospitali hiyo hapo jana licha ya mito ikiwemo kutoka Marekani ya kuitaka serikali mjini Tel Aviv kujizuia kutuma askari wake ndani ya majengo ya Al-Shifa. Baada ya wanajeshi wake kufanya upekuzi wa saa kadhaa, jeshi la Israel limesema limekuta vifaa vya kijeshi ndani ya majengo ya hospitali. Israel imekuwa ikiyatoa madai hayo kwa siku kadhaa sasa, ikisema kundi la Hamas linatumia majengo ya hospitali hiyo kama kamandi yake na eneo la maficho ya silaha. Taarifa za kukutwa silaha zilipingwa mara moja na Wizara ya Afya ya Ukanda wa Gaza. Ama kuhusu tukio lenyewe la uvamizi wa majengo hospitali, kila upande umetoa taswira tofauti ya kilichotokea. Israel imechapisha mkanda wa video ulioonyesha wanajeshi wake wakisaidia kubeba makasha yenye maandishi yaliyosomeka chakula cha watoto na mengine vifaa tiba, katika kile ilichotaka kuonyesha kwamba msako wake ndani ya hospitali hiyo haukuzusha taharuki na wanajeshi hawakuwa kitisho. Hata hivyo, mamlaka za ukanda wa Gaza zimeelezea hali tofauti kabisa. Zimesema wafanyakazi na watu waliokuwemo kwenye hospitali hiyo walijawa hofu wakati wote wa msako wa jeshi la Israel. Shirika la habari la Associated Press limearifu kwamba msako huo ulipoanza, wanajeshi wa Israel waliamuru vijana wote mabarobaro kujisalimisha, wakatolewa nje ya majengo hospitali na kufanyiwa upekuzi makali, wengine wakiwa bila nguo. Mwandishi habari wa shirika moja la kimataifa aliye miongoni mwa watu waliokwama kwenye hospitali hiyo amesema vikosi vya Israel vilifanya upekuzi kwenye kila chumba. Msako huo ulimalizika majira ya jioni kwa taarifa ya jeshi la Israel kusema askari wake wamekuta silaha, nyaraka za ujasusi na vifaa vya kijeshi. Wamedai pia wamevikuta vifaa vya mawasiliano vyenye kuashiria kwamba eneo hilo ndio yaliyokuwa makao makuu ya mawasiliano ya kundi la Hamas. Jeshi la Israel limechapisha vilevile taarifa zinazoonyesha bunduki, maguruneti na vifaa vingine inavyodai kuwa imevikuta ndani ya hospitali. Wizara ya Afya ya Ukanda wa Gaza imekanusha madai hayo ikisema vikosi vya Israel havikukuta vifaa vyovyote vya kijeshi wala silaha ndani ya hospitali. Taarifa ya Munir Al-Bursh, afisa wa ngazi ya juu wa wizara hiyo ya afya, amesema chini ya msingi ya uendeshaji hospitali hakuna silaha zinazoruhusiwa. Wizara hiyo ya afya imewatuhumu wanajeshi wa Israel kwa kuharibu vifaa vya matibabu inayosema havipatikani kokote ndani ya ukanda wa Gaza. Pia imesema Israel imewakamata wahandisi wawili waliokuwa wakifanya kazi ndani ya hospitali hiyo kwenye usambazaji wa umeme na hewa ya oksijeni inayotumiwa na wagonjwa. Katika hatua nyingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa mwito wa kurefushwa kwa usitishaji mapigano chini ya misingi ya kiutu kwenye mzozo wa ukanda wa Gaza. Hiyo ni mara ya kwanza kwa baraza hilo lenye jukumu la kusimamia amani ya ulimwengu kuvunja ukimya tangu kuanza kwa mzozo mbaya kabisa kati ya Israel na kundi la Hamas. Kwenye kikao cha Jumatano jioni, baraza hilo limepitisha azimio lililoandaliwa na Malta na kupata uungaji mkono wa wanachama 12 wengine.
Shukrani sana Tatu Karema na ripoti hiyo. Na tukisalia hapo hapo kwenye mzozo huo, shambulio la Hamas kusini mwa Israel lililosababisha vifo vya watu 1200 na watu wengine zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka ni hali iliyosababisha Israel kufanya mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi kwa karibu wiki 5 sasa, ambayo pia kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa na Wizara ya Afya huko Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 11,000 huku wengine milioni 1.5 wakihama makazi yao. Umoja wa Ulaya umetoa wito wa kusitishwa kwa muda mapigano huku ukianza kufikiria mustakabali wa eneo hilo. Ripoti ya mwandishi wa DW mjini Brussels, Joy Naela, inasomwa hapa studio na Bakari Ubena.
Mapigano makali yanayoendelea katika eneo dogo lenye wakazi wengi na linalodhibitiwa na Hamas la Gaza yamesababisha hospitali nyingi kusitisha shughuli zake kutokana na uhaba wa nishati na vifaa vingine muhimu. Hayo ni kulingana na mashirika ya misaada eneo hilo. Siku ya Jumatatu, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema litalazimika kusitisha shughuli zake kwa muda wa siku 2 kutokana na ukosefu wa mafuta. Lakini siku ya Jumatano ya Novemba 15 Mwaka huu tangu mzingiro kamili wa Israel, lori la kwanza lililobeba mafuta limefanikiwa kuvuka mpaka likitokea Misri na kuingia Gaza. Wakati mawaziri 27 wa Umoja wa Ulaya walipokutana mjini Brussels siku ya Jumatatu, mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell amesisitiza kuhusu wito wa pamoja wa kutaka usitishwaji wa muda wa mapigano ili kuruhusu ufikiaji wa misaada, lakini hakutaja usitishwaji kamili wa vita. Borrell amewaambia waandishi wa habari kuwa takriban asilimia 10 tu ya mahitaji ya Gaza ndiyo pekee yaliyowasilishwa. Umoja wa Ulaya ambao umekuwa ukitatizika kuwa na kauli moja juu ya mzozo huu wa Mashariki ya Kati umetoa tamko la pamoja Jumapili jioni. Katika taarifa hiyo, nchi wanachama wa umoja huo wametoa wito wa usitishwaji mara moja na wa muda wa mapigano na kuanzishwa kwa njia salama za kibinadamu. Viongozi hao wameamuru pia kuachiliwa kwa mateka waliosalia, lakini pia wakasisitiza kwa mara nyingine kuhusu haki ya kujilinda ya Israel chini ya sheria za kimataifa na sheria za kimataifa za kibinadamu. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamelaani pia vitendo vya Hamas kwa matumizi ya hospitali na raia kama ngao. Israel inalishtumu kundi hilo la wanamgambo kwa kujificha kwenye mahandaki ya miundombinu ya kiraia huko Gaza. Tamko hilo la pamoja la Umoja wa Ulaya limetolewa baada ya Rais Emmanuel Macron kuijumuisha Ufaransa kwenye orodha ndogo ya nchi za Umoja wa Ulaya ambazo ni pamoja na Uhispania, Ubelgiji, Ireland ambazo zinatoa wito wa kusitishwa kikamilifu kwa mapigano na hivyo kusababisha ghadhabu kutoka kwa Israel. Nchi nyingine za Ulaya kama Ujerumani ambayo imekuwa ikiiunga mkono Israel tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7 zimekataa kuunga mkono suala la usitishaji kamili mapigano, wakisema hilo litainyima Israel haki yake ya kujilinda. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye alifanya ziara Mashariki ya Kati mwishoni mwa juma, amesema anasikitishwa na vifo vya wanawake na watoto wasio na hatia, lakini akahoji kuhusu usalama wa Israel na hatima ya mateka zaidi ya 200. Ama kuhusu kitakachofuata baada ya vita hivyo, katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa Jumatatu, Borrell alieleza kuwa ametoa pendekezo kwa mawaziri kuhusu sera ya baadaye, huku akitoa wito kwa Umoja wa Ulaya kujihusisha zaidi katika mzozo huo, hasa katika kile alichokiita kuanzishwa kwa taifa la Palestina, huku akisisitiza kuwa Ulaya imekuwa ikijitenga na kuiachia Marekani jukumu la suluhisho katika mzozo huo kati ya Israel na Palestina.
Ni Bakari Ubena huyo umetoka kumsikia akiuangazia pia kwa kina mzozo huo kati ya Israel na kundi la Hamas. Na tukitoka huko Mashariki ya Kati sasa tunaelekea Madagaskar, ambapo rais wa Madagaskar anaendelea na mpango wa kufanyika uchaguzi hii leo, ambapo huenda ukampa muhula wa pili madarakani licha ya maandamano ya upinzani yanayolitikisa taifa hilo la kisiwa na wagombea wengi zaidi wa upinzani wakitangaza kususia uchaguzi huo na kuwataka wafuasi wahususie pia. Hapo jana serikali ilitangaza marufuku ya kutembea usiku kuelekea zoezi hilo leo. Hawa Bihoga na mengi zaidi.
Rajoelina mwenye umri wa miaka 49 na DJ wa zamani awali walikabiliwa na wapinzani 12 kwa uchaguzi wa leo, lakini jumla ya wagombea 10 walisema siku ya Jumatatu kwamba hawatashiriki uchaguzi huo, wakidai kuwa mchakato mzima wa uchaguzi umejaa kasoro na kuwahimiza watu kukaa mbali na vituo vya kupiga kura.